Taarifa ya habari kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na mkutano wa GAIN wapata mwitikio mkubwa kwa wajumbe wapya. Semina za uwakili zaendelea kutoa mguso kwa wengi. Zaidi ya watafuta njia 10,000 washiriki mkutano wa kwanza division ya Amerika Kati. Anointed Singers watoa nyimbo zaidi kuwabariki wengi. Habari hizi na nyingine nyingi zitakujia hivi punde katika Mbiu ya Kusini. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika taarifa ya habari ya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Na mimi ni Spora Mseli Molo Ntalima, na juma hili tunaripoti kutokea jijini Dodoma katika ukumbi wa Morena tukishiriki mikutano ya GAIN kwa mwaka 2023. Mkutano wa wanamawasiliano wa Kiadventista kwa mwaka 2023 GAIN umefanyika katika jiji la Dodoma ukihudhuriwa na zaidi ya wajumbe 300, ambapo kwa mwaka huu mwitikio kwa wajumbe wapya umekuwa mkubwa. Tunaungana na Baraka George aliyetuandalia taarifa zaidi.
Mkutano wa GAIN unaokutanisha wanamawasiliano wa Kiadventista kutoka maeneo mbalimbali nchini umefanyika, lengo likiwa ni kupeana mbinu mbalimbali za kufanya utume kidigitali. Kila mwaka mkutano wa GAIN hufanyika mara moja, ambapo wachungaji, viongozi wa mawasiliano kanisani, waumini, waandishi wa habari, wapiga picha pamoja na wadau wengine wa mawasiliano hukutanishwa kwa pamoja kisha kupewa elimu ya kufikisha ujumbe neno la Mungu kwa jamii husika. Mchungaji Jeremia Zungo ni katibu mkuu Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Amefungua mkutano huu hapa, anahimiza wanamawasiliano kutumia vyombo hivyo katika njia iliyo bora.
Mungu wetu wa mbinguni ni Mungu wa mawasiliano, na kanisa lake pia ni kanisa la mawasiliano. Unaweza kuona hili kwa uzuri kabisa katika utume ambao nimewasomea hivi punde. Utume wetu huu unatutaka tuishi, tufundishe, tuwasiliane, tuponye na kutumika. Sio tu wa kusoma, wa kutajwa, una maana kubwa zaidi ya hiyo: kuishi, kufundisha, kuwasiliana, kuponya na kutumika.
Mchungaji Aston Mamba pamoja na Daniel Bulengela ni viongozi wa mawasiliano katika Union ya Kusini na Kaskazini. Nao wanaeleza namna ambavyo mkutano wa GAIN ilivyo na umuhimu mkubwa kwa kanisa.
Jambo kubwa ambalo tumekuwa tukilijadili hapa ni kuona namna ambavyo tutaweza kupatia ulimwengu matumaini, ulimwengu uliokata tamaa, ulimwengu uliochoka, ulimwengu unaohitaji kupata ujumbe wa matumaini, lakini pia kuwafanya watu wetu wawe tayari kutumia vyombo vya kisasa, kutumia teknolojia ya kisasa, kupeleka jumbe kupitia katika mitandao ya kijamii, lakini katika redio zetu pia, katika television yetu pia, kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na maudhui ambayo yanakuwa ni ya msaada kwa jamii na yanayoleta mapinduzi ya kifikra katika ulimwengu ambao kwa kweli unapita katika nyakati zilizo na changamoto nyingi.
Wachungaji wamepewa semina maalum katika kuchunga washiriki katika kizazi hiki cha teknolojia. Maana ukibaki nyuma unachunga watu ambao asubuhi akiamka anashika simu, ndio cha kwanza. Namna gani basi tuwahudumie katika maisha hayo? Kuwachunga watu ambao yeye yuko kazini na anaangalia kinachoendelea nyumbani kupitia mifumo mbalimbali. Watu hao wana namna yake na tabia zao ziko namna yake, kuwaelewa na kuwachunga katika njia iliyo sahihi. Mwisho wa siku wote tunabaki katika lengo moja, kupeleka Injili ya Yesu Kristo ambao ndio utume wetu mkuu.
Nawaeleza tu wachungaji wenzangu pamoja na watumishi mliokuja katika mkutano huu jinsi ambavyo kupasta katika kizazi cha dijitali ni kazi kubwa. Hao watu wa namna hiyo wanaoongoza na mifumo namna hiyo ndipo wanapojikuta katika ugumu fulani.
Baadhi ya viongozi wa kanisa katika konferensi nao wamezungumza namna ambavyo wamepata uelewa zaidi kuhusu elimu ya mawasiliano.
Tumegundua njia mbalimbali nyingi ambazo zinatumika kwamba ulimwengu wa leo umehamia katika eneo la mtandao wa kijamii, katika mambo ya media kwa ujumla, na hivyo nasi kama wachungaji tunahitaji kuhamia huko. Kwa hiyo tumehamasika sana kwamba kila mmoja atengeneze vipindi, mafundisho mbalimbali, tuweke kwa angani ili wakutane na watu, wakutane na neno la Mungu katika uwanja huo wa angani. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba tukiondoka sasa tutakuwa na mwamko mpya wa kutengeneza mahubiri mafupi yatakayogusa maisha ya watu na wengi waokolewe katika swala la kusikiliza Injili kupitia utume katika mitandao.
Tumeweza kuwa na vipindi vya maombi kila mwisho wa mwezi Jumapili, na njia moja kubwa ya kufikisha ujumbe kwa wanawake wengi wapate kuja kwenye mkutano huo ni mawasiliano. Tumeweza kutengeneza tangazo kubwa kwa njia hii ya kimtandao, na wanawake wengi ambao hata si Waadventista wa Sabato wameweza kufikiwa. Na Jumapili tarehe 30 mwezi wa 4 wanawake wengi walihudhuria katika kanisa la Chang'ombe hapa jijini Dodoma.
Mitandao inaweza, tumejifunza kwamba mitandao ina media inafika kila kona. Hakuna sehemu ambayo media haiwezi kufika. Kwa hiyo kupitia medias na kutumia mitandao mbalimbali inaweza ikatusaidia kufikisha ujumbe wetu wa kanisa na watu kutambua upendo wa Kristo kupitia maisha yetu.
Noela Juma ni binti ambaye ni mnufaika wa mpango maalum wa Think Big Project, lakini hapa ameweka kambi ya vitabu na kuwauzia wana mawasiliano.
Na wapongeza sana vijana wengine kama mimi ambao pia wamejitoa kwa hii uinjilisti wa vitabu wa Think Big, ambao tuko Dodoma kama wanawake na wengine wapo Kiromo Bagamoyo. Pia nawatia moyo vijana wenzangu wa kike na wa kiume, tufanye kazi ya Mungu, kwani ndio wito pekee tulioitiwa ili hatimaye Yesu aweze kurudi.
Baadhi ya waumini wengine walipata nafasi ya kuzungumza namna ambavyo wamepata faida na elimu ya mawasiliano katika jiji hili la Dodoma.
Kwa kweli GAiN imetufurahisha na inatutia moyo kwa ajili ya idara hii ya mawasiliano, ni namna gani ambavyo tunatakiwa kufanya utume kwa kutumia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ili kuwafikia watu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza ukuu wa Mungu.
Tukishavuka hiyo ngazi ya mtu mmoja mmoja, angalau hata kushare habari njema kwa watu, basi ndipo kanisa lifikirie kuwekeza angalau kwa uchache kwa ajili ya kurusha ibada, vipindi maalum, mafundisho ambayo Waadventista wa Sabato wanayaamini. Watakapokuwa wameyarusha kwa watu wengi, wataweza kufikiwa bila kusubiri mikutano ya hadhara ya nje, ambayo hata hiyo bado inaweza ikarushwa na kuwafikia watu wengi katika eneo kubwa zaidi.
Mkutano huu umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kanisa wakiwemo viongozi wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania pamoja na viongozi wa Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania. GAiN 2023 ni mawasiliano kwa ajili ya utume. Kutoka hapa katika ukumbi wa Morena jijini Dodoma, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na mpenzi mtazamaji, tafadhali tembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako. Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Mkurugenzi wa idara ya huduma za uwakili Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Ching'olo Magoti, amewashukuru waumini na kumshukuru Mungu kwa mwitikio mkubwa wa waumini unaoendelea siku hadi siku kutokana na semina zilizofanyika za uwakili. Juma hili tutaangazia miongoni mwa waumini ambao wamejitoa na kuongoka kuhakikisha wanamrudishia Mungu kutokana na semina hizi zilizopita za uwakili.
Kwa kulingana na msisitizo wa semina za uwakili ambazo zilifanyika katika kanisa la Mbweni hapa katika jiji la Dar es Salaam, tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee wana na binti za Mungu ambao wamekuwa wakifuatilia semina hizi za uwakili, na baada ya wito kuitwa wamejitoa watu kurudisha vitu vya zaka na sadaka. Dada wa pekee ambaye Bwana naye alimgusa anaitwa Dada Pendo katika kanisa hili la Mbweni.
Yeye Bwana amemjalia mbaraka wa kuwa na mabwawa makubwa mawili. Samaki hawa mtumishi wa Mungu ameguswa na Bwana kurudisha zaka na sadaka ya samaki, na kuna samaki zimevuliwa hapa leo za zaka na sadaka ambazo sasa zinakwenda kutumika kwa ajili ya kazi ya Bwana ili watu waweze kuokolewa na kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Kwa kweli Mungu bado anao watu wake wanaompenda na wanaomtumikia, wanaoguswa kufanya kwa umakini kwa ajili ya Mungu wao.
Kabla ya kuwa nimefikiria kumtolea Mungu, kwanza niseme ukweli, tulipata changamoto. Nilipata changamoto ambayo nilitafakari, alafu sikuelewa, sikuwa nimepata majibu. Wiki iliyopita tulijaribu kuvua samaki. Nikawaambia watoto, nilikuwa na wateja ambao tulitaka kuvua kwa ajili ya sikukuu fulani ambayo ilipita hapo nyuma. Walipoingia bwawani tulitoa samaki 8 tu. Wakafika mpaka mwisho, wavu ukawa ni mzito, wakafika, walivyovuta samaki, samaki wote wakatoroka. Nikawaambia sasa imekuwa vipi? Wavuvi wakashindwa hata kujitetea. Baadaye nikawaambia hata hao mliowatoa warudisheni bwawani. Wakarudishwa bwawani. Kukawa kuna mtu alitamani kupata vifaranga, tulitoa vifaranga. Tulipotoa vifaranga kumpelekea, na wale vifaranga waliofika kule wakafa. Sasa nikawa nimejiuliza kwa nini, shida ilikuwepo wapi? Maji yalikuwa machafu au nini? Sikupata jibu. Lakini nilipoenda katika juma la uwakili, tukajifunza namna ya kumtolea Mungu, na tulivyo navyo tunatakiwa tutoe pia na kwa Mungu. Kila mtu ajioji amekula, amemwibia Mungu zaka na sadaka kwa namna gani na kwa kiasi gani. Niliona ile picha yote ya bwawa na kilichotokea kikiniingia kichwani, nikasema hapana, hapa kuna kitu sikukifanya kikawa sawa. Nikashuhudiwa kumfuata mchungaji nimwambie mimi nimekuwa mmoja wanaokula zaka na sasa nataka kumrudishia Mungu sehemu yake ili nibarikiwe. Kwa hiyo nikamfuata mchungaji nikamweleza, na mchungaji akanisaidia kwa namna gani ninaweza kurudisha kwa Mungu. Kwa hiyo nimeona kabisa Mungu amefurahishwa na kile kilichofanyika, kwa sababu ni bwawa lile lile lililotoa samaki 8. Leo hilo hilo limetoa kilo zaidi ya 30. Nimeona Mungu akinitendea kwa muda mfupi tu, ni wiki mbili hazijafika toka tumemaliza huduma hiyo. Leo tumetoa kilo zaidi ya 30. Namtukuza Mungu. Kwa hiyo nimeshauona mkono wa Bwana ukishughulika na mabwawa yangu ya samaki. Ninawasihi watu wengine, ninawasihi waumini, unapofika mahali unapata changamoto, dawa sio kubadilisha mbolea kwenye mashamba, dawa sio kubadilisha ardhi. Embu tenga eka moja iwe ya Mungu wakati wewe unazo eka nyingine. Embu tenga kitu fulani kwenye biashara yako ikiwe ni cha Mungu. Yaani Mungu awe na nafasi ya kushughulika na wateja wanapofika pale kwako.
Kweli watu wameguswa na ni matokeo ya mkazo na msisitizo huo katika juma hilo makini la uwakili. Na kwa hivyo nipende kushukuru sana kwa moyo huu na nitoe wito kwa wengine wote tuguswe, tutoe vile ambavyo Mungu ametubariki.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hizo. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Nyanda za Juu Kusini, ambapo waumini jimboni humo wamekumbushwa kujiandaa kushiriki kikamilifu katika mkutano ya Kihonda Neti inayotazamiwa kuanza mapema tarehe 13 mwezi huu. Mwanahabari wetu George Muta ametuandalia taarifa zaidi.
Niko hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Itezi lililopo jijini Mbeya, jimbo la Nyanda za Juu Kusini, ambapo tukio kubwa la uzinduzi wa chama cha TAPE katika kanisa hili na mtaa wa Itezi limefanyika hapa, ikihudhuriwa na washiriki kutoka mitaa mbalimbali, lakini wanataaluma ambao wamehudhuria katika sherehe hizi za uzinduzi wa chama cha TAPE. Miongoni mwa mambo ambayo yamefanyika hapa ni kumkabidhi mchungaji wa mtaa usafiri aina ya pikipiki ambayo Katika kuzunguka huku na kule kueneza neno la Mungu.
Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa wana ATAPE Itezi na ATAPE kwa ujumla, na hasa kwa kutoa kifaa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nazingatia neno letu linasema Itezi 2023 wekeza kwa, na hapa kwa kweli mmedhihirisha mmewekeza kwa Injili, maana kichombo hiki kitamsaidia mchungaji kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele.
Mwenyekiti wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini Mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga alipata nafasi ya kuzindua mpango wa kugawa vitabu ulioandaliwa na chama cha ATAPE jijini Mbeya.
Kuwapongezeni kuwa na mpango huu mzuri wa kusambaza vitabu katika mtaa mzima wa Itezi. Na kwa namna hiyo basi niko tayari kufanya uzinduzi huu wa kusambaza vitabu, na Mungu awabariki.
Naye mwenyekiti wa ATAPE jimbo la Nyanda za Juu Kusini Moses Masienene pamoja na mchungaji wa mtaa wa Itezi wamezungumzia tukio hili na kuonesha namna gani wanavyojipanga kuwekeza katika Injili.
Kwa hiyo tunaendelea kuwatia hamasa wanachama wetu kwamba kila mtu anapaswa kujihusisha kutumia karama na talanta aliyopewa na Mungu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tunawalika wote. Mikutano hii ni kwa ajili ya kuamsha kila mmoja wetu. Alika mwenzako, alika jirani yako, alika rafiki yako, ili kwa pamoja tupate kubarikiwa.
Uzinduzi wa pikipiki ambayo mtaa wameutoa kwa zawadi ya mchungaji ili kurahisisha usafiri kwa ofisi ya mchungaji kuwatembelea washiriki na kuwaona kwa huduma nzima za kichungaji ndani ya mtaa. Watu wa Mungu wamekamatana, wamejishika kwa kuona jinsi mchungaji anavyosafiri kila wakati, anavyotoa huduma kwa makanisa na makundi yake, na hivyo ili kuboresha zaidi wakaamua kuboresha miundombinu ya ofisi ya mchungaji, na kwa sababu hizo Mungu awabariki sana.
Wanachama wa chama cha ATAPE na washiriki waliohudhuria tukio hili wamezungumza ni kwa namna gani wameguswa na kutoa mwito kwa watu kuendelea kushiriki katika mikutano pindi inapotangazwa.
Vipato vyote tulivyopewa na Mungu amekusudia tuweze kufanya injili katika maeneo yanayotuzunguka na sehemu mbalimbali. Lakini kitu nilichojifunza leo ni upendo kanisa la Itezi lililoonyesha kwa kumzawadia mchungaji wa mtaa usafiri ili kueneza injili. ATAPE wamefanya hiyo shughuli leo.
Tukio hili limekuwa tukio la kipekee sana. Kwanza limeamsha ari na moyo wa watu kujiunga na chama hiki cha ATAPE. Imewasaidia washiriki na watu wengine kutambua mojawapo ya kazi za wanachama wa ATAPE kwamba ni kuwawezesha hata watumishi wa Mungu pamoja na kuwekeza katika Injili.
Ni sehemu ya maandalizi kuelekea tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, mkutano mkubwa wa Kionda Net Event ambao utafanyika pale mkoani Morogoro. Lengo kubwa ni kuongoa roho na kuwavuta watu kwa Kristo.
Na tukiwa tumesalia jimboni humo, idara ya huduma za wanawake imeendesha mkutano wa siku moja wa maombi kwa wanawake katika mitaa ya jiji la Mbeya wenye lengo la kutiana moyo na kuwaombea wanawake katika jamii na familia kwa ujumla. Tunarejea kwake Jiji Muta aliye na taarifa kamili.
Miongoni mwa shughuli ambazo zimefanyika hapa siku ya leo ni mafundisho, nyimbo pamoja na maombi ya kumlilia Mungu. Stella Balavuga ni mkurugenzi wa idara ya huduma za wanawake jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Yeye ameeleza nini hasa lengo la kuandaa siku hii, lakini pia ni kipi hasa kimeendelea hapa.
Wanawake wengi kutoka katika mitaa mbalimbali tumekusanyika hapa. Lengo ni kwamba tuombe, tumlilie Mungu katika changamoto mbalimbali tulizonazo, lakini zaidi sana kuinua mioyo yetu kwa Mungu. Na katika siku hii ya leo tumekuwa na wakufunzi, wanawake wamekuja na wakufunzi pia mahiri kwa ajili ya masomo mbalimbali. Tumekuwa na malezi ya watoto, tumekuwa na somo la afya, Lakini tumejifunza namna ya kukabiliana na hasira, na pia tumejifunza uzoefu wa maombi. Tumesikiliza shuhuda mbalimbali ambazo wanawake wanakutana nazo na wanapoomba Mungu anasikia. Wanawake wamepewa majukumu kubwa na bila maombi hawawezi kufanikiwa kwa jambo lolote. Kwa hiyo tunapokusanyika hivi tunabadilishana uzoefu wa maombi.
Nilikuwa nazungumzia juu ya malezi ya watoto. Malezi ya watoto kwa kweli, siku hizi wanawake wengi wameachia ma house girl nyumbani, lakini wenyewe hawajihusishi na malezi ya watoto. Kwa hiyo ndio maana maadili mengi kwa upande wa idara ya wanawake au malezi ya watoto yamekuwa ni magumu sana, kwa sababu wameacha wajibu wao wa kushughulikia watoto, wamejishughulisha na mambo mengine, hasa kwenye biashara na kazi, lakini wajibu mkubwa ambao Mungu alitupatia kama wanawake tumeusahau.
Washiriki wa semina hizi wamezungumza na hapa wanaeleza ni namna gani mafundisho haya yamekuwa na tija katika malezi ya familia.
Zungumzia hapa sana ni kuhusu malezi ya watoto. Wazazi wa sasa hivi sana sana mabinti, watoto wamewaachia walimu. Asilimia kubwa, yani mzazi yeye ni kuzaa, kununua nguo na mahitaji mengine, lakini hafuatilii kwamba mtoto wake anaishi vipi. Kusema ukweli, sasa hivi changamoto ni kubwa sana, kwa maana mama anajua kuzaa tu, sio kumlea mtoto na kumtunza.
Nguvu ya mwanamke katika maombi, ninaelewa kwamba mwanamke anapoomba Mungu ni rahisi kumjibu maombi, lakini mwanamke anapoomba kwa nia ya dhati Mungu huwa anasikia, na mwanamke anapoomba Mungu anajibu sawasawa na kile aombacho.
Tumejifunza mengi, tumejifunza malezi kwa watoto, lakini pia tumejifunza jinsi ya kukabiliana kwa jambo kubwa ambalo ni tunasema kusamehe. Kukabiliana, kusamehe. Imekuwa ni shida sana kwa watu kusamehe, lakini tumekuwa na hasira. Kwa hiyo kuna jambo ambalo nimelipata kwenye haya mambo yote mawili.
Nikiripoti kutokea jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Muta of Channel.
Naam, asante sana George Muta kwa taarifa hiyo. Na taarifa yake George Muta, mtazamaji, inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za maburudisho pamoja na habari za kimataifa. Naam, mpenzi mtazamaji, tumerejea na asante sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Na kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mkutano wa GAIN wapata mwitikio mkubwa kwa wajumbe wapya. Semina za uwakili zaendelea kutoa mguso kwa wengi. Zaidi ya watafuta njia 10,000 washiriki mkutano wa kwanza division ya Amerika Kati. Anointed Singers watoa nyimbo zaidi kuwabariki wengi. Na mpenzi mtazamaji, tumerejea na tunaendelea kusonga mbele, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Zaidi ya vijana 10,000 wa chama cha watafuta njia wameshiriki katika kambi lao la kwanza ndani ya division ya Amerika ya Kati. Naye Kimweri Kanana ametuandalia taarifa zaidi.
Nearly 10,000 Pathfinders and leaders from over 52 countries participated in the 5th Inter-American Pathfinders Camporee.
Karibu watafuta njia 10,000 na viongozi wao kutoka nchi 52 wameshiriki katika kambi la Kempori huko Amerika ya Kati. Kambi hilo limefanyika katika uwanja wa Jamaika. Tukio hilo limepokelewa kwa ukubwa kwa namna lilivyoandaliwa na shirikisho hilo. Mkurugenzi wa idara ya vijana wa Conference Kuu ya Kanisa la Adventista wa Sabato, Andes Peralta, alitoa usia kwa wakambikaji vijana kuacha kabisa mambo ambayo yatachukua nafasi ya Mungu. Aliwaambia, kama mna mambo ambayo unahitaji Mungu ayatende katika maisha yenu, na kama mna vitu mnataka kuvishinda, basi wasogee karibu na kuomba. Andes Peralta pia alialika vijana watafuta njia kufanya maombi kama wanahitaji miujiza katika maisha yao, Au wakihitaji maombi kwa jambo mahususi ndani ya familia.
Asante sana naitwa Kimweri kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunakuletea wimbo kutoka kwa kundi la Anointed. Hawa wanatujia na wimbo wao mpya ambao hivi karibuni wametoa nyimbo 5 za Santuri Mwonekano. Na miongoni mwa nyimbo hizo ni wimbo ambao tutakwenda kusikiliza hivi punde. Na hivyo basi tunaungana naye Rebecca Dennis kwa taarifa zaidi.
Hivi karibuni tumekuwa na matoleo tofauti tofauti yakiwemo audio pamoja na video. Yapo matoleo ya audio ambayo tumeyafanya na ipo album ambayo inakwenda kwa jina la Baraka za Mungu. Unaweza kuingia katika mitandao yetu ya kijamii ukaandika pale Anointed Singers TZ ukapata matoleo haya, na ikiwemo ile toleo la album ya Baraka za Mungu. Lakini pia tumekuwa na mwendelezo wa matoleo tofauti tofauti ya video. Mpaka sasa tumetoa video 5, na mojawapo ni hii ambayo utakwenda kuisikiliza hivi punde na kwenda kwa jina la Nishike Yesu. Endelea kubarikiwa na nyimbo hizi, lakini pia endelea kutufuatilia. Zipo nyimbo nyingi ambazo Bwana ametubariki kuziimba vyema kwa ajili ya kukubariki wewe msikilizaji. Mungu akubariki kwa kuendelea kuisupport kazi ya Mungu.
Nishike Yesu, ninakuomba, ni mdhaifu mnyonge, mikononi mwako nina nguvu, tembea nami Bwana, pasipo wewe nitaanguka, njiani kuna mashimo, simama mbele nikakuone, angaza nuru yako. Nisipouona uso wako Yesu, naona giza mbele, lakini nuru iking'aa, ninaona furaha. Nisipouona uso wako Yesu, naona giza mbele.
Naam, asante sana Rebecca Dennis kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji huweza kutembelea kurasa zao za mitandao ili kujipatia nyimbo nyingi zaidi. Na hivyo basi mpenzi mtazamaji, mpaka hapo hatuna la ziada. Nikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami katika dakika hizi 30 za Mbiu ya Kusini, na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo siku na muda kama wa leo. Bwana akubariki sana, na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU.